Jina langu naitwa Juma Magomba, ni afisa wa sanaa, utamaduni na michezo halmashauri ya wilaya ya Mafia. Tuko hapa Viva ikiwa ni ushirikiano kati ya Viva Restaurant pamoja na halmashauri ya wilaya ya Mafia katika jukumu la kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji kwa watoto. Tuna mradi ambao tumeanza kwa kuwachukua watoto wote wenye umri wa kuanzia miaka 3 mpaka miaka 17 wenye vipaji ambavyo sisi shughuli yetu kubwa ni kuvitambua hivyo vipaji, lakini baada ya kuvitambua sasa tunafanya kazi ya kuviendeleza, kwa sababu wakati mwingine watoto wanakuja, mwingine anakwambia mimi na kipaji cha kuimba, lakini tunapokuwa nao tunagundua na vipaji vyao vingine. Kwa mfano, wengi waliokuja kwa ajili ya kuimba tunagundua wanaweza kuigiza, wanaweza pia kucheza ngoma, lakini pia wanaweza kufanya na vipaji na kazi zingine za sanaa kama uchoraji. Kwa hiyo huu ni mradi ambao unatekelezwa kwa pamoja kati ya halmashauri kupitia ofisi ya sanaa, utamaduni na michezo pamoja na Viva Restaurant. Lengo kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba vijana hasa watoto wa wilaya ya Mafia wanajumuika pamoja katika kuonesha vipaji vyao. Na leo hii ni siku ya pili, kwa maana wiki ya pili. Tulianza wiki iliyopita Jumamosi ile ya tarehe 18. Leo tunaendelea, lakini pia tuna wiki 4. Yaani leo ni wiki ya pili, lakini tuna wiki 2 tena kwa ajili ya kupokea watoto, kuwasajili pamoja na kutambua vipaji vyao. Baada ya hizi wiki 4 zikishapita, kazi inayofuata sasa ni kuingia darasani na kuanza kujifunza kila mmoja kulingana na kipaji tulichomuona nacho. Leo tumekuwa na waimbaji, tumekuwa na waigizaji, lakini pia wachoraji, lakini pia tumefanya zoezi la kutambua wachezaji kwa maana ya wachezaji wa ngoma. Tumeona vipaji ni vikubwa, kwa hiyo tunatoa wito kwa wazazi, bado mlango uko wazi wa kuleta watoto wao, kwa sababu bado wiki 4 hazijaisha. Baada ya zile wiki 4 sasa, maana yake hatutapokea tena mtoto mpya, tutabaki na wale ambao tuliokuwa nao kwa ajili sasa ya kuendeleza vipaji vyao. Kwa hiyo tuna wiki 2 zimesalia. Tunaomba wazazi ambao bado hawajaleta watoto wao, tunawahamasisha walete ili kuweza kubaini vipaji vya watoto hao na hatimaye kuviendeleza kama ambavyo tunafanya kwa watoto hao ambao tayari tunao darasani.
Hello, mimi naitwa Toshi Uchebe, ni director. Nipo hapa Viva, tupo na watoto. Lengo madhumuni kuwa na watoto kila siku ya Jumamosi, tuko hapa Viva kuangalia vipaji vya kila mtoto na kukuza kipaji chake. Lengo na dhumuni ni kuitambulisha Mafia, Mafia ijulikane, maana Mafia vipaji vimerara, hakuna vipaji vyovyote vile. Kwa hiyo kama wewe ni mzazi, kama wewe ni mlezi, msii mtoto wako, mwambie aje Viva Mafia, aje hapa, tunampa elimu ya muziki, maigizo, ngoma, uchoraji. Kwa hiyo ni vitu vingi vinavyohusiana na sanaa. Lengo na dhumuni ni kukuza vipaji vya watoto. Wote mnakaribishwa Viva Mafia.
Jina langu Maburuki Abdalla. Na shauri wazazi awalete watoto wao hapa waoneshe vipaji vyao. Kuna tabia mzuri, kuna sifa nzuri tu, kuna kila kitu, yani waje kufufua vipaji vyao, hawaje kuonekana huko baadaye, waonekane wa nini mastaa na nini. Hapo ndo wanaanza vipaji vyao hivyo hivyo mdogo mdogo, mwisho wa siku anakuja kujuliwa huko. Hapa na washauri wazazi walete watoto wao, kuna sifa mzuri, kuna maendeleo mazuri, waje kufufua vipaji vyao. Yani hapa ndipo Viva, maendeleo mazuri, kila kitu, yani kitu mazingira ndo kama hayo hayo wanafufua vipaji vyao.
Mimi nashauri wazazi kuwa walete watoto wao Viva ili kuja kuonesha vipaji vyao. Manake kuna baadhi ya watoto yani wanajiona kama ana vipaji ila wana vipaji mbalimbali. Hapa ukija Viva unakuja kuonesha kipaji chako chochote kama vile kuigiza, kudansi, kuimba, kuchora na kadhalika. Hivyo anatakiwa wazazi kuwaleta watoto wao hapa Viva ili kuonesha vipaji vyao. Walimu wetu wanaotufundisha kama hivi yani kucheza Au kuchora, wanakaribisha vizuri tu, wana ukarimu, wana tabia mzuri. Yani tunafurahia kuja hapa Viva ili tupate kuendeleza vipaji vyetu.